Katika kuendeleza nidhamu na utiifu katika jeshi, nimeshuhudia maafisa wa askari wanaokwenda kinyume na misingi mikuu ya utumishi jeshini wakichukuliwa hatua bila kuchelewa. Utiifu wa jeshi letu kwa nchi yao ndio unaojenga imani kwa Watanzania kulithamini na kuliamini na kuwa na matarajio makubwa na jeshi lao. Niwasihi makamanda na wapiganaji, hakikisheni imani hiyo mnailinda kwa nguvu kubwa, tena kubwa sana. Ndugu makamanda, wapiganaji na wananchi, kama nilivyodokeza, kihistoria jeshi letu halikujengwa katika misingi ya kuwa jeshi la uvamizi, bali jeshi la wananchi. Litaendelea kulinda amani ya nchi yetu na kuhimiza majirani zetu nao wadumishe amani kwenye nchi zao. Pamoja na amani iliyopo nchini, jeshi letu linaendelea kujiimarisha katika nyanja zote kuendana na misingi ya kuundwa kwake. Dhamira yetu ni kujenga jeshi imara lililo tayari kwa hali zote wakati wowote. Tunaliimarisha jeshi liende na mabadiliko ya kiteknolojia kwa vifaa na zana, mikakati na mbinu za medani ili kuliwezesha kutimiza wajibu wake ipasavyo. Ndugu zangu, napoelekea kuhitimisha, ningependa kuwashukuru tena makamanda na wapiganaji wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wale wastaafu na wale waliotangulia mbele za haki, kwa moyo wa kizalendo na kwa kutii viapo vyenu. Kama nilivyosema kabla, wananchi wa Tanzania tunathamini kazi inayofanywa au mnayoifanyia taifa lenu. Mimi binafsi kama Amiri Jeshi Mkuu, kila ninapotembelea au kushiriki shughuli za jeshi letu, nashuhudia utayari, uhodari na umahiri, lakini vile vile ujasiri wa jeshi hili. Na huwa naridhika kuwa jeshi letu liko katika kiwango cha juu, na napata matumaini makubwa kwamba kesho ya nchi yetu na kesho ya watoto wetu iko salama. Ni matarajio yangu kwamba jeshi letu litaendelea kuwa madhubuti zaidi, la kisasa zaidi na lenye zana na nyenzo za kisasa zaidi. Zaidi ya hapo, litadumu katika misingi ya kuanzishwa kwake. Niwahakikishie ushirikiano wa kutosha kutoka serikalini, na niwaombe sana muendelee kufanya kazi zenu mkijua kwamba Amiri Jeshi Mkuu yuko nanyi kwa hali zote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo,